Ni Maulidi ya Mtume Muhammad yaliyofanyika katika kisiwa cha Tumbatu, ambapo wananchi wa kisiwa hicho na viongozi mbalimbali walijumuika katika kisiwa hicho kwa lengo la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akizungumza katika maulidi hayo, naibu kadhi mkuu wa Zanzibar Hassan Othman Ngwali amewataka Waislamu kuiga nyendo zake na kuchukua miongozo yake Mtume ili kujiwekea mazingira mazuri huko tuendapo, ikiwemo kupendana wenyewe kwa wenyewe.
Na hapa mapenzi yetu ni kumkumbuka Mtume, na Mtume tumeambiwa kwamba yeye ni kiigizo chema kwetu. Basi tunapaswa kuiga na kuchukua nyendo zake, maagizo yake na miongozo yake, ili nasi tuwe katika mazingira mazuri ya hapa duniani na akhera twendako. Nikumbuke hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, mfano wa waumini wanavyotakiwa wawe katika kupendana kwao, katika kuhurumiana kwao, na katika kuoneleana kwao huruma na kuoneana kwao ihsan, mfano wake wanatakiwa wawe kama kiwiliwili. Kiwiliwili kiko vipi? Idha ishtaka minhu udhun tadaha lahu sairul jasadi bisahari wal humma, kiungo kimoja tu kikiwa kinauma katika kiwiliwili, basi kiwiliwili kile hakiwezi kupata usingizi.
Kwa upande wake, Spika wa Baraza la Wawakilishi amesema kuwa maulidi hii ni maarufu sana duniani kote na jambo hili ni jambo kubwa sana. Amesema kuwa jambo hili ni jambo la kuendeleza.
Mkusanyiko huu najua upo kila mwaka na ni imetokea mbali sana nyuma huko, Maulidi ya Mtume yanayofanyika hapa Tumbatu, na ni maarufu. Mjue kwamba ni maarufu, yanafahamika. Sasa hivi tutasema duniani kwa sababu tuna utaratibu wa mitandao, na kama tulivyotangaziwa hapa kwamba tuko moja kwa moja kwenye Facebook na YouTube. Mjue kwamba aliyoko Marekani, aliyoko Canada, aliyoko Uingereza anaona shughuli hii inayoendelea. Jambo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, tena sana. Ni jambo kubwa kwa sababu tumesimama hapa kumuenzi mtume wetu Muhammad, na tusisahau hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mwenyezi Mungu mwenyewe pamoja na malaika wake wamemsalia mtume. Kwa hiyo wanatutaka sisi waumini tulifanye hilo. Na hii shughuli tunayofanya kwa kweli tunalitimiza hili.
Naye mwakilishi wa jimbo la Tumbatu Haji Omar Kheri ametoa shukrani kwa viongozi waliohudhuria katika hafla hiyo pamoja na Waislamu wote.
Kwa niaba ya Waislamu na wana Tumbatu, nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Spika na kuwashukuru wale wote mashehe zetu, Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu, natambua uwepo wa uwakilishi wa Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar, uwakilishi wa Kamisheni ya Wakfu na uwakilishi wa maeneo mengine ambayo tuliwatumia mwaliko na wamehudhuria, isipokuwa wale walodharurika na dharura inakubalika. Wametuomba radhi, lakini wameleta uwakilishi wao.
Pamoja na Waislamu nyote mliopo hapa. Niwashukuru pia wale wote watu ambao wako karibu yangu ambao nimewaalika na wamehudhuria kwenye hafla hii adhimu na muhimu sana ya kuja kukumbuka na kumsifu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.